Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul A'rafi aya ya 56, anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ana jambo muhimu ambalo amelitoa kama tangazo kwa waja wake, na Qur'ani ni mwongozo wetu sote. Ni vizuri kila Muislamu azingatie, tuwe ni watu wenye usikivu wa kusikia na kutekeleza. Ndio sifa ya Muislamu, kuwa anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu na maneno ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa awe msikivu na kisha awe mtekelezaji wa lile alilotakiwa kutekeleza. Tuna nini katika akili zetu Waislamu? Tukiwa Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ambayo Mtume anasema awwaluha rahma, kumi la mwanzo ni kumi la rehma. Khatibu amesoma katika aya anasema inna haulai yuhibbuna alajila. Ni kweli wewe uliosikia hutuba hii na baada ya salamu ya imamu unaondoka bila kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, unaondoka bila kutaka kujua kuna jambo lipi ambalo kama Waislamu tunatakiwa kwa pamoja tulizungumze. Una nini katika akili yako? Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliileta aya hii kwa kusudio lako wewe uliotoka msikitini, au wewe unadhamiria kutoka msikitini kabla ya dua? Haraka ya nini? Mbona aliyekuumba hakufanya haraka katika kukuumba? Katika maulidi yetu tuliyofanya Jumamosi iliyopita, khatibu wetu huyu huyu katika mazungumzo yake alisema moja katika aya, Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqakum atwara, pamoja na kwamba innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, pamoja na kwamba huo ni uwezo wa Mungu anapotaka jambo lolote akisema tuliwe na linakuwa, hakutaka mwanadamu amuumbe kwa staili hiyo kun na ikawa, hakutaka hivyo. Ametuumba kwa utaratibu, kwa mpangilio, hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza kabisa ya mimi na wewe kuwa katika mazingira kupatikana ni posa ya baba yangu na posa baba yako aliyopeleka kwa nani? Kwa mama yangu au kwa mama yako. Ndio process zilizoanza hivyo. Malengo ya wewe upatikane. Hatua ya kwanza hiyo, uchumba. Hatua ya pili, ndoa. Hatua ya tatu, ujauzito. Na katika ujauzito sio mwezi mmoja, 40 ya kwanza nutfa, 40 ya pili alaqa, 40 ya tatu mudgha, fakasana lidhama lahman thumma anshanahu khalqan akhara fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Kwa nini tusiwe ni waja ambao tutakaoleta tafsiri ya Mungu atukuzwe kwa ufundi wake wa kutuumba kwa hatua kwa hatua? Unasomewa maneno ya Mungu, Kwamba Mungu anasema inna haulai yuhibbuna alajila, hakika watu hawa siku hizi wanafanya mambo yao ya haraka haraka, hawana utulivu kwenye ibada, hawatulii. Yaani hata kuangalia mpira kuna thamani kuliko kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Unatakiwa uwahi msikitini mapema kabla ya adhana au baada ya adhana tu uanze na sunna, lakini mpaka swala inaswaliwa, mpaka swala inakwisha, mheshimiwa, uko kwenye mambo yako, kwenye shughuli zako. Kukiwa kuna mpira wa Simba na Yanga saa 9:30, mpaka uone gari linavyoingia uwanjani, uone jinsi wachezaji walivyoshuka, uone jinsi walivyoanza mazoezi, uone walivyokaguliwa, unatulia, hutaki hata mtu apige kelele na wala huondoki. Hata kama ukipigiwa simu, njoo mtoto anaumwa, unaweza ukaakhirisha kwa sababu ya kuangalia nini? Mpira. Yaani mpira, mambo ya shaitani yana amani katika mioyo ya watu, yana utulivu katika mioyo ya watu kuliko mambo Mwenyezi Mungu. Yuhibbuna al-ajila. Mungu alikuumba wewe kwa utaratibu, hatua kwa hatua, hakukurupuka, amekuleta katika mpangilio. Malengo yake ni kwamba baada ya kuleta hapa duniani, na wewe mambo yako yote yaende kwa utaratibu. Usianzie mwisho, anzia mwanzo, ndio uje kati ufikie mwisho. Lakini sasa sisi tunataka ya mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo kupitia fursa hii ya mwezi mtukufu Ramadhani na darsa zinazoendelea na hutuba zinazoendelea, tunasema huu ni muda wa kila mmoja kujifanyia masahihisho, kujiangalia na kujisahihisha. Jichunguze na kisha ujisahihishe. Lakini aya niliyosoma, lengo langu katika ile aya ya Suratul A'raf ya 56, lengo langu ilikuwa ni hii: inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, kwamba kwa hakika Mungu mwenyewe anathibitisha kutuambia inna rahmatallahi, kwa hakika rehma za Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu qaribun minal muhsinin. Mwenyezi Mungu anasema zipo karibu zaidi kuwarehemu na kuwapa wale almuhsinin, wenye tabia kufanya mambo mema anayoridhia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumo ndani ya kumi la rahma, na kama tumo ndani ya kumi la rahma, Mungu anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, ndio kipindi ambacho kila mmoja avune kwa kufanya matendo mema. Katika matendo mema, kwa wale wanaotenda mema, almuhsinin ni yule ambaye anayejali ibada ya Mwenyezi Mungu. Almuhsinin ni wale ambao wakifika hawakai msikitini ila wameswali rakaa mbili tahiyatul masjidi, wameswali rakaa mbili sunat kablia, na baada ya hapo wanakaa kusubiria swala. Almuhsinina ni wale wanasubiria swala. Almuhsinina sio wale swala inawakuta mpaka inawapita. Almuhsinina watakayedumu na kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Almuhsinina ni katika watu ambao watakayejitahidi kutoa katika sehemu alivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Almuhsinina ni wale ambao wenye tabia kuleta istighfar, wenye tabia kuleta tauba, wenye tabia kuleta tasbihi na tahmidi na tahlil. Hao almuhsinin, Mungu anatangaza kwamba rehema zake ni karibu zitawafikia wao. Kwa hiyo mwaka mzima Mungu amekupa fursa, umefanya uliyoyafanya, mpaka amekupa fursa ya kuingia katika mwezi mtukufu Ramadhani. Bado unataka kufanya mwezi wa Ramadhani ni kama miezi mingine? Ni kitu ambacho kwa Muislamu aone kwamba mwezi wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine. Ukisimama kuswali sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani rakaa mbili, malipo yake ni sawasawa na thawabu za swala ya fardhi ulioswali kuanzia mwezi wa Shaabani kurudi nyuma. Yaani swala ya sunna uzito wa swala nini ya fardhi. Na bado tumejikwaa kwa muda mrefu hapa katikati, na bado tumeteleza mambo mengi hapa katikati.
Na bado tumeacha swala vipindi vingi hapa katikati, bado hata Ramadhani hii itupite, bado Ramadhani hii uje wakati wa swala, bado Ramadhani hii baada ya salamu uondoke. Ndugu yangu, usifanye hivyo. Inna rahmatallahi karibun minal muhsinin. Ukifanya mambo mema Mwenyezi Mungu atakupa rehema zake, na akikupa rehema zake na maana ndiyo sahala katika maisha yako. Akikupa rehema zake ndio matatizo yote na mazito yote ulionayo yanafanya nini? Yanaondoka. Kwa hiyo ninakuombeni sana ndugu zangu, tutumie fursa ya msimu huu wa mwezi wa Ramadhani kupata mavuno yale aliyokusudia Mwenyezi Mungu kwetu, ili tuwe ni miongoni mwa watu ambao tutakayepata radhi za Mwenyezi Mungu. Nafikiri utangulizi huu unatosha, lakini pia nasisitiza kwa mujibu wa khutba, hakuna kitu kilicho bora na chenye thamani kwa Muislamu kama swala la kumtaja Mwenyezi Mungu. Faradhi ya swala ina vipindi vitano tu vinavyohesabika kwa kutwa. Hata uwe mcha Mungu wa namna gani, huwezi kuswali fardhi zaidi ya adhuhuri, la asri, magharibi, isha na subhi. Hakuna zaidi ya hapo. Saumu ni ayyama maadudati 29 au 30. Hakuna zaidi ya hapo, hata uwe mcha Mungu wa namna gani. Zaka utaambiwa utoe ile nini, robo ya nini ya 10 katika mali ulizomiliki kwa wale wenye haki ya kutoa zaka. Huwezi kutoa zaidi ya hapo. Lakini dhikri, Mungu amesema fadhkurullaha dhikran kathira. Yani kila mahala alipotaja Mwenyezi Mungu dhikri amesema dhikran kathira. Yani dhikri ndio ibada inayotakiwa ifanywe sana kuliko vitu vingine vyote. Tutazungumza, najua shekhe hapa ana kipindi ya dhuhuri cha kuzungumzia mambo haya, lakini ipo hadithi inayozungumza namna Mwenyezi Mungu alivyoiumba arshi na uzito wake, na kisha akawapa malaika kazi ya kuibeba arshi ile, ikawazidia uzito, ikawazidia uzito wa hali ya juu, mpaka Nabiullahi Adam alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, baada ya kupewa kupuliziwa pumzi ya uhai akapiga chafya, Mwenyezi Mungu akampa ilhamu aseme subhanallah, akasema subhanallah. Malaika walivyoona kwamba kiumbe huyu kasema neno hili tena kwa ilhamu ya Mwenyezi Mungu, wakajua bila shaka jambo hili lina uzito, wakaanza kusema subhanallah. Walivyoanza kusema subhanallah, wakaona hata ule uzito wa arshi unafanya nini? Unapungua. Kuna nyanja mbalimbali mpaka kuja kufikia hii subhanallah. Inachofuata nini? Ni alhamdulillah. Hii alhamdulillah alisema nani wakati gani kwa tukio lipi? La ilaha illa Allah alisema nani? Allahu akbar alisema nani? Mpaka kujafikia hatua mpaka leo hii hawa malaika hamalatul arshi wanaibeba arshi ya Mwenyezi Mungu bila uzito wala taabu ya aina yoyote. Maana yake ni kwamba ukidumu na dhikri, ukidumu na tasbihi katika maisha yako, mambo yote yatakuwa mazuri. Hautakwenda mahala palipo na watu wabaya ila watakukimbia. Hakuna lolote litakalotaka kufanyika dhidi yako ila Mwenyezi Mungu atakuonyesha hali hiyo kabla halijatokea, na kisha inakuja kutokea hisia, inakuja hili jambo nililiona kabla. Tunaishi katika maisha mazito, tunaishi katika maisha dhalili yasiyokuwa na faraja, yasiyokuwa na furaha, kwa sababu hatujamfurahisha Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Hata tajiri yako alikuajiri wewe, ukitaka kudumu na ajira yako mseme vizuri. Ukimsema vizuri tajiri yako, hata mtu aende na uongo wa namna gani, hawezi kufikiria kukufukuza katika kazi yake. Na ukitaka uharibikiwa na ajira yako, mseme vibaya tajiri yako, akipelekewa la uongo huchukui hata nusu saa, anakufukuza. Na Mwenyezi Mungu ndivyo hivyo hivyo, ukimsema vizuri, basi rahmatullah karibu minal muslimin, rehma zitakuwa karibu na wewe. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie yale yote aliyohitajia katika umma huu tuyachume katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuyachume.